Dhidi ya JKT Tanzania na kupata sare na kushinda bao 1-0. Labda mchezo huu unauzungumziaje kwa upande wenu?
Mchezo ulikuwa sio rahisi. Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu JKT ni timu mzuri, sio mbaya. Ni timu ambayo ina wachezaji experience wengi, alafu kuna wachezaji ambao wanataka mafanikio. Kwa hiyo wamepambana kadri ya uwezo wao na sisi tumepambana kwa uwezo wetu. Tumepata pointi 3, tunamshukuru Mungu.
Lakini shida ya safu yenu ya ushambuliaji imekuwa ina bao moja moja, hili haileti shida katika upande wenu?
Hakuna shida ujue, kwa sababu mechi ya leo haiwezi kuwa sawa na mechi ijayo. Kocha anaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevikosea, tutavifanyia mazoezi, marekebisho, kocha atafanya mipango mizuri. Mwisho wa siku tutakuja tutakaa sawa tu. Yaani iwe goli moja, iwe goli 10, pointi 3 ujue muhimu sana.
Vipi sasa nafasi yenu ya ubingwa?
Hapo sasa ni sisi kufanya kazi, kuwa pamoja na mwalimu. Mimi naamini sisi ni mabingwa msimu huu. Kwa njia yoyote sisi tutapambana, tutatumika kadri ya uwezo wetu ili tuwe mabingwa.
Watu wengi sana wamekuwa wanabedha kuhusu mshambuliaji wenu, sasa mshambuliaji mwenzako ambaye ni Sapong, kwamba wamemleta kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kuperform vizuri, lakini hajakidhi yani vile ambavyo wanayanga wanataka.
Kwa mtoto? Hapana, yani ujue kitu kimoja, wabongo tunajua na wenyewe. Ujue wabongo sisi tofauti na wenzetu huko nje, mimi naamini kwa sababu yule sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, mzuri sana, yani tena sana yani. Sema tu sometimes huwa inatokea. Mimi leo mechi ngapi sijafunga? Toka nimefunga lini sijui ile mechi sijui na muda mrefu sana. Lakini sisi tunakuwa tuna pressure. Ujue timu yetu sisi, timu hizi mbili zina pressure sana. Kwa sasa unatakiwa we mwenyewe binafsi kubali kutukanwa, kubali ufurahi. Kuna siku utafanya watu wanataka tu ufanye vizuri. Siku unafanya vibaya watakutukana. Siku ufanya vizuri watakushangilia. Ndio Watanzania walivyo. Kwa hiyo akili yake akijiseti kukubaliana na hiyo vitu viwili, mimi naamini atafanya vizuri.
Watu wengi Ditram wamekuwa na bedha sana jinsi ambavyo unacheza, wengi hawakukubali. Mimi nimekuwa ni mtu wa tofauti sana, nasema una kitu. Labda hiki kitu wewe ukisikia kwa watu na imani umeshawahi kusikia. Ehe.
Yeah, of course, kwa sababu mimi mwenyewe nipo humo humo ambapo watu unajua Bongo sisi Instagram ndo kama maisha yetu. Mimi mwenyewe Instagram nimo. Kwa kila kitu unaona comment za watu, maneno ya watu, unaona. Mimi hawezi kunitoa mchezoni kwa sababu mimi pia ni Mbongo. Yaani wanataka wasisahau kama mimi mwenyewe ni Mtanzania, najua. Wao wanataka mimi nifanye vizuri. Kwa hiyo nikifanya vizuri watanifurahia, nikifanya vibaya na aina ya uchezaji wangu ndo nimeumbwa hivyo, niko hivyo. Yaani huwezi kunibadilisha mimi niwe kama mtu fulani. Kila mtu ana quality yake. Kwa hiyo mimi naamini kwenye quality yangu, naamini kile ambacho mimi ninacho, sio hapa tu, popote nitakapoenda nitatumika vile ambavyo Mungu kanijalia basi. Basi.
Asante.